Bwana, video hii ya Zari imetupa wasiwasi kidogo kwa kitu ambacho kimeonekana kupitia hii video, na watu wengi wanasema jamani, kuna nini haswa kinaendelea kwa Zari the Boss Lady? Unajua Zari katika maisha yake ni mtu ambaye anatuonyesha kabisa kwamba nini kinaendelea, na ataingia Snapchat, ataposti maisha yake yote kuanzia asubuhi hadi jioni, na moja kwa moja kuna kitu ambacho tumegundua. Na sasa hivi Zari yupo katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa sisi ambavyo tunajua ni kwamba ni mtu ambaye anaenjoy kweli kweli katika mahusiano ya kimapenzi. Watu wengi wanasema kwamba Zari anaenjoy kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu kwanza kabisa anaweza kumuhendo huyu mpenzi wake sasa hivi ambaye ni Shakibu, na watu wengi wanasema ni kama Zari anampelekesha sana Shakibu, na Shakibu hana neno lolote juu ya Zari kwa sababu yeye hana pesa na Zari ana pesa, na ili Zari aweze kudumu muda mrefu sana katika mahusiano ya kimapenzi, basi yeye inabidi aweze kuwa juu zaidi ya mwanaume. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea na watu wengi wanasema hili jambo limetokea, lakini Zari hawezi kutuelezea. Kuna hii video ukitazama kwa makini kabisa, Zari anaendesha gari, lakini ukiangalia macho yake kwa makini kabisa utajua kwamba jicho lake la upande wa kushoto limekuwa jekundu sana. Sasa kuna mawili ambayo watu wanahisi kwamba pengine jambo hili limeweza kutokea. Jambo la kwanza kabisa, watu wanasema kwamba Zari pengine amepigwa na Shakibu. Hilo ndio jambo ambalo watu wanahisi, na of course Zari mwenyewe alishawahi kuthibitisha kwamba Shakibu ni mtu mwenye wivu sana na anakataza hata Zari kupiga picha na wanaume na vitu kama hivyo. Sasa pengine kuna kitu ambacho kilitokea juzi hapa ambayo ilikuwa ni siku ya All White Party. Sasa imagine labda pengine kuna tukio lilitokea huko Uganda na Shakibu hakulipenda kabisa, na watu wanasema kwamba hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea labda Zari kupigwa ngumi na Shakibu, kwa sababu ukiangalia kwa makini jicho hili wekundu wake ni wekundu ambao pengine umesababishwa na ngumi, na ndivyo ambavyo watu wengi wanahisi moja kwa moja kupitia Instagram. Lakini pia ukiachana hivyo, na kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba pengine wekundu huu umesababishwa na Zari kulia. Sasa moja kwa moja nini ambacho kitapelekea Zari kulia? Ni vitendo vya hapa na pale vya Shakibu. Unajua Shakibu bado ni kijana mdogo sana na damu yake bado inachemka. Inasemekana kwamba kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba pengine Shakibu alikuwa na wanawake wengine na Zari akagundua akaanza kulia na vitu kama hivyo, na ndio sababu ya Zari kuwa na jicho jekundu. Lakini sababu ya tatu anasema pengine ni mdudu tu alimuingia jichoni na jicho lake likawa jekundu kama hivyo ambavyo unaona. Hilo ndio jambo ambalo watu wa mwisho kabisa wanahisi. Lakini sababu kubwa kabisa mbili hapa za jicho la Zari the Boss Lady kuwa jekundu ni kupigwa na Shakibu au kulia kutokana na vitendo mbalimbali ambavyo anafanyiwa na Shakibu. Lakini pia ukimtazama kwenye hii video Zari ni kama hana raha kabisa. Sasa watu wanasema Zari kama ameshafikia stage ya kupigwa na Shakibu na vitu kama hivyo, basi itabidi aweze kuwa makini sana, kwa sababu wanaume wanaopiga si wanaume wazuri kabisa kuendelea nao kuishi katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu kuna siku kuna jambo zito zaidi linaweza kutokea na vitu kama hivyo. Basi hapo chini utaniandikia comment yako na utaniandikia wazo lako kuhusiana na issue nzima ya Zari kuwa na jicho lekundu. Watu wengi wanahisi kwamba ameshaanza kupigwa na issue kama hizo. Basi nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.